الحمد لله الذي خلق هذه الحياة الدنيا، والحمد لله الذي خلق العباد وأمر بهم الطاعة والعبادة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم البعث والنشور. أوصيكم عباد الله وأوصي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Waja wa Allah, baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipende kukuhusieni nami nikiwa wa kwanza kujihusia katika suala zima la kumcha Allah azza wa jalla. Bila shaka wamefuzu wale walioshika njia ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, Allah azza wa jalla ameiumba hii nyumba ya dunia, ameuumba huu ulimwengu na akaujalia uwe ni kivuko au ni mapito ya kuelekea na kuvuka kwenda akhira. Miongoni mwa watu ambao tunaishi duniani humu, wapo wanaochukua kutokana na nyumba hii ya dunia, akachukua zada huu masurufu yake, akafunga vizuri pamba yake ya kumsogeza hadi anaingia katika janna, janna ya Allah azza wa jalla, ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Lakini wako miongoni mwetu sisi huchukua kutokana na hii dunia zadahu ila nar, masurufu yake na yeye ya kumsogeza karibu na moto, moto ambao waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Allah atulinde na moto na Allah atuingize janna. Haya ameyabainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, ambapo anabainisha kuhusiana na tafahatu dunya, hawanu dunya inda Allahi azza wa jalla, ulivyokuwa udogo wa thamani ya hii dunia, aliposema sallallahu alaihi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'uda, laiti dunia hii ingelikuwa na uzito mbele ya Allah azza wa jalla unaolingana na uzito wa bawa la mbu, ma saka kafiran minha shurbata ma, asingenyweshwa kafiri duniani humu hata fundo moja la maji. Lakini kwa vile dunia hii haina thamani, haina hadhi, haina nafasi mbele ya Allah, ndiyo unaona wasiokuwa Waislamu ndiyo wanazidi kumiliki, wakamiliki, wakamiliki kwa hii dunia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul yumathilu hadhihi dunya, na Allah ndani ya Qur'ani anapigia mfano wa hii dunia na maisha ya hii dunia aliposema Allah, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun bil amwali wal aulad.
Jueni kwamba maisha ya hii dunia hayakuwa isipokuwa ni laibu, ni mchezo, lakini si mchezo tu, bali wazina walahau ni upuuzi. Tatu, wazina ni pambo. Nne, tafakhurun bainakum, duniani humu ni kufaharishana tu baina yenu. Watakathurun fil amwali wal aulad, duniani humu ni kukithirishiana, nani ana mali nyingi, nani ana watoto wengi. Yote haya kama ghaith, yanakuwa kama mfano wa mvua. Ajaba al-kuffara nabatu, mvua ambayo mimea ilipoota imewashangaza sana kufar. Allah anapiga mfano wasiokuwa Waislamu, kufar, mushrikin, kwamba hao ndio wanagubikwa na maisha ya hii dunia, mapambo yake. Thumma yahiju fatarahu musfarra, muda si mrefu mazao hayo, mimea hiyo ambayo ilichanua kweli kweli ikawa na kijani kibichi, muda si mrefu ukayaona imekuwa ni manjano, yamenyauka. Lakini akhira adhabun shadid, kuna adhabu iliyokuwa ni kubwa. Wa maghfiratun min Allah wa ridwan, na kuna maghfira itokayo kwa Allah na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mal hayatu dunya, na hapo Allah ndipo akaimalizia hii aya akasema, na hayakuwa maisha ya hii dunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe fupi idanganyayo. Ndugu zangu, miongoni mwa maajabu makubwa ni kwa Muislamu hasa anayejua uhakika wa hii dunia, udogo wa hii dunia, udhalili wa hii dunia. Thumma huwa yunafisu annasa, kisha tunamuona anashindana na watu kwa ajili ya hii dunia, anafanya uadui na watu kwa ajili ya hii dunia, afuzu kwa hii dunia, asemwe na atajwe kwa hii dunia. Lakini walinfiradu biha wa nailu hududhiha, anataka apate heshima ya hii dunia, fahari, walau ala hisabi dinihi, potelea mbali dini yake imwendee vibaya, akhira yake imwendee vibaya, tabia zake ziwe ni mbaya, murua wake auvunje na auharibu. Maadamu anaitafuta hii dunia, ataweka ushindani wa hali ya juu pasina kujali nimemjeruhi nani, nimemkosea adabu nani, almuradi wa hina tastaqiru dunya wa mahabbatiha, na dunia hii inapokuwa imestakiri kwake, imetulizana na mapenzi yakatulizana kwenye moyo wake, nafsi yake ikafungamana na hii dunia, kwa maana moyo wake mzima ukajaa dunia, dunia, dunia. Fa innaha tahmiluhu ala alkathir min alqabahi wal munkarat. Ndio unaona watu sasa ndio wanafungua vizuri milango ya kuendea machafu, milango ya kuziendea munkari mbalimbali, kwani dunia imemwendea vizuri tu, anamsahau aliyempa hii dunia ambaye ni Allah azza wa jalla. Illa man rahima Allah, isipokuwa miongoni mwa Waislamu ambao Allah anawarehemu. Allah anawafungulia dunia hii, lakini haiwashughulishi ndio. Ndugu zangu, baada ya hapo unakuwa ni ushindani uliolaumiwa, ni ushindani uliokatazwa, ushindani wenye kumwangamiza mja mbele ya Allah azza wa jalla. Na ushindani huu wa kidunia ndiyo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea akatamka maneno akiutahadharisha umati wake na hii dunia aliposema, fa wallahi, na kuapieni kwa Allah, mal faqru akhsha alaikum, si ufakiri na uchelea kwenu nikaogopea kwenu, la walakin akhsha alaikum an tubsata, walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, lakini nachelea dunia kukukunjukieni ikafunguka kwenu dunia, kama basatat ala man kana qablakum, kama ilivyowafungukia waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, kukunjuka kwa dunia ikawa wazi, mkaishindania kama walivyoishindania wao wa kabla yenu. Fatuhulikakum kama ahlakathum, ikakuangamizeni kama ilivyoangamiza wao. Na si wengine kabla kumikisema kabla yetu, ndiyo hawa kina Karuna akina nani nani, dunia ilikunjuka kwa ikaangamiza. Na Allah tuepushe na dunia kama hiyo. Waja wa Allah, Innahu laysa ajaban wala haraman an yuhibba al-insanu manafi'u dunya, si katika maajabu na si katika haramu mwanadamu kuweka mapenzi kiasi katika moyo wake, akaipenda, akapenda manufaa ya hii dunia, akapenda baadhi ya starehe za hii dunia, mfano awe na gari zuri na nyumba nzuri. Hapana, bali kwenye Qur'ani Allah alishasema, kul man harrama zinata Allah, sema Muhammad, waulize ni nani aliyeharamisha pambo la Allah, allati akhrajaha liibadi, pambo ambalo Allah amelitoa rasmi kwa ajili ya waja wake, watayibat na riziki, na riziki nzuri nzuri. Waambie ni nani aliyeharamisha pambo la Allah? Na bila shaka pambo la Allah ni hii dunia, mtu akaishi vizuri, akala vizuri, akavaa vizuri. Ni nani aliyeharamisha? Hayupo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema khasa yawm al-qiyama, hili pambo la dunia liko maalum kwa ajili ya waumini siku ya kiyama. Kwa hivyo hakuna aibu wala hakuna uharamu mtu kupenda kiasi fulani katika hii dunia, manufaa yake, mazuri yake, mapambo yake. Lakini aibu sasa, kasoro ambayo tunamuona nayo Muislamu, an yanharifa fi hadha alhubbi, ni kugeuka katika mapenzi haya, fayahmiluhu ila ma harrama Allah, yakamsukuma yakampeleka kwenye maharamisho ya Allah azza wa jalla, min man'i wajibin, yakampeleka kaacha kutekeleza wajibu, wajibu wa swala, wajibu wa zaka, wajibu wa haji na wajibu mwingineo, au akhdhi harami, au akaanza kuchukua haramu hii na haramu hii na haramu hii. Hayo ndiyo maajabu. Dunia ikamwenda vizuri, akabadilika ghafla, akaanza kutenda haramu, au itidai ala akharina bighairi haqq, au kuwafanyia wadui wengine pasina haki, kwa sababu ya dunia ameipata. Waja wa Allah, taalu mai, njooni pamoja nami katika hii hutuba, hutuba ambayo imebeba vipengele kadhaa ambavyo vinahitaja hii dunia, kuitaja ambako ni kielimu, kuitaja ambako ni kutahadharishana, kuitaja ambako ni kukumbushana lengo la sisi kwa duniani hapa. Na hii ni hutuba ya pili miongoni mwa hutuba za maudhui hii. Hutuba ya kwanza ni Ijumaa iliyopita, dunia tuilizungumzia na kuizungumzia madhara yake, hasara zake, na leo tunaiongezea katika vipengele hivi, na insha Allah inakuja sehemu yake ya tatu ya mwisho. Waja wa Allah, hii dunia tanafus, kushindana na hii dunia, tanafus dunia, kushindana na hii dunia, wanawazuoni wametaja kunako maana yake. Nini maana ya tanafus dunia? Wako baadhi yao wakatolea taarifu ya kwamba atanafus ni mahabbatu shay wa raghabatu fi. Tanafus ni kuweka na kujenga mapenzi ya kitu fulani, kisha kwa kielekea kwa kukipenda kitu hicho. Wa asluhu min ash-shay'i nafis, na asili ya tanafus ni kutokana na kuweka ushindani kwenye kitu cha thamani, ndiyo asili ya tanafus. Na wengine akasema ndiyo, lakini maana yake mengine ru'yatul ghairi faqidul ahliyah li shay. Tanafus ni kuwaona wengine au kumuona mwingine hafai kuwa ni mmiliki wa kitu fulani, kwa hivyo unaweka ushindani naye ili nafasi hiyo aache kuitafuta, na pengine ni bil hasad, kwa kumuonea husuda, hakuna lingine tu. Unamuona hafai kustahiki kitu hicho, pengine hafai kumiliki nyumba nzuri, hafai kuwa na gari nzuri, hafai kuwa na shamba zuri, hafai kuwa na mwili mzuri. Bil hasad, kwa husuda, hiyo ndio tanafus. Unaweka ushindani katika mazingira kama hayo. Lakini pia akasema atasabuq watabari fi shay. Tanafus ni atasabuq, ni kushindana, min ghairi ilhaqi dharari bihi, pasina kuweka madhara katika ushindani huo kumdhuru mtu mwingine. Lakini ndugu zangu, neno atanafus kwa ujumla wake, tanafusu dunia, ikisema kwamba tanafusu dunia, kwamba kushindana kwa dunia, maana yake ni ru'yatul ghair, ni kumuona mwanadamu wenzako Annahu laysa ahlan lidunya, kwamba yeye hastahiki kumiliki japo sehemu ndogo ya dunia. Bisurati tahmilu ala tasabuq, kwa picha na muonekano unaokupeleka wewe uweke ushindani, ushindane naye, fi tahsiliha, katika jambo la kuipata hii dunia, raghabatan fiha wa mahabbatan laha, ukiwa na raghba na dunia hiyo, una mapenzi na hii dunia. Ndiyo maana ya tanafusu dunia. Lakini tanafus kwa mujibu wa istilahi ya wanawachuoni, tuone na mmoja ambaye Imam Nawawi rahimahullah katika wengi waliotoa taarifa ya tanafusu dunia, Imam Nawawi anasema ya tabari fi raghabati fi dunia, tanafus ni kushindana katika kuipenda dunia, wa asbabiha, na sababu zake za kuiendea, wa hududhiha, na kutaka heshima zake hii dunia, uheshimike, utajwe. Hiyo ndiyo tanafusu dunia. Na yote hayo kwa misingi ya dini yetu ya Kiislamu tukavyoona haifai na haina maana yote. Kwa nini uweke ushindani na hii dunia? Saona hutuba hii inakuja kwa mnasaba gani hasa? Kwa nini tuilete hutuba ya hii dunia? Ni katika mnasaba upi? Insha Allah. Jambo la pili na pointi ya pili katika hotuba yetu, baadhi madhahiri tanafusu dunia. Tutaje baadhi ya mionekano na mitizamo ya kwamba hapa mja anashindana na hii dunia. Ndugu zangu, kuna madhahir na simat, yani kuna mionekano na kuna nembo, zipo alama ambazo zinajulisha kwamba fulani anashindana na dunia. Miongoni mwazo ya kwanza, ihmalu alwara fi almata'im walmasharib walmalabis walmarakib wa nahwiha. Ihmalu alwara ni pale tutakapomuona mwanadamu anapuuza na anatupilia mbali uchamungu, yani yeye hamchi Allah katika haya yafuatayo: hamchi Allah katika ulaji wake, hamchi Allah katika unywaji wake, hamchi Allah katika kuvaa kwake, na hamchi Allah katika kupanda kwake na mengineyo mfano wake. Ikiwa ataondosha takwa na alwara, hamchi Allah wala hamtukuzi ana hamheshimu Allah, huyo tunasema anakula kwa mujibu wa dunia, hali kwa mujibu wa dini, anakunywa kwa mujibu wa dunia, anavaa kwa ajili ya dunia na mengineyo mfano wake. Hii ni madhahir min madhahirat tanafus fi dunia. Lakini la pili, bughdhu tulabi al-akhirah, ni pale mwanadamu atakapoingia uwanjani kuanza kuwachukia wanaotafuta akhira. Yaani ukimwona mtu anaweka uadui, anaweka chuki kwa mwanadamu mwenzie ambaye mwanadamu huyo ameiweka kando dunia, ni yeye na akhira yake, yeye ni mtu wa ibadat. Ukimuona anamfanyia uadui na ugomvi, huyo tayari umejua kwamba huyu ana suratun min suwari madhahiri tanafusu dunia. Kwa hivyo hii ni ya pili, kuchukia wanaoitafuta akhira. Ukijikuta wewe una ugomvi na Waislamu, na Waislamu tuna imani tuna dhana kwamba ndio watafutaji wa akhira, lakini ndio wewe ni mgomvi wao, na hasa kipindi hiki cha siasa, yani siasa ambayo inakupelekea umuone ndugu yako Muislamu hana maana na hafai, na uende jukwani kumnadi na kumsingizia na kumvua nguo, wewe unashindana na hii dunia. Tulijue hilo. Bughdhu tulabu al-akhirah, kuwachukia watafutaji wa akhira, unawachukia kwa sababu fulani ya kisiasa, wewe unatanafusu dunia. Jambo la tatu, izdira'u ni'matullah, bughdhu au muadat kull man yasbiquhu fi dunya. Ya tatu ni kumchukia au kumfanyia wadui kila aliyekuzidi, aliyekutangulia katika hii dunia. Wala yastati'u al-lihaq bihi, na hawezi kukutana naye, si kwa pesa, si kwa mashamba, si kwa mifugo, lakini yeye zinamuua hasira kumchukia huyu aliyemiliki dunia. Na wewe pia tunakwambia unashindana na hii dunia. Kwa nini umchukie fulani kwa sababu ya vitu vyake na mali yake? Kwa nini?
Kwa nini umchukie fulani kwa nafasi yake aliyopewa na Allah ya uongozi? Pengine ni kiongozi sehemu fulani, usimchukie. Yote haya ni katika madhahir, mitizamo na mionekano kama fulani ana ushindani na hii dunia. Bughdhu au muadat kila man yasbiquhu, kila aliyemtangulia mbele katika dunia ukamchukia, na wewe na dunia hii ni kitu kimoja. Jambo la nne, izdirau ni'matullah, ni kuzidharau neema za Allah, wa adam ridha biha, usiziridhie neema za Allah alizokupa, wa biqada'i llahi wa qadarihi, na usiridhie maamuzi ya Allah na kadari yake. Na hili pia ulama wanaliona kwamba ni miongoni mwa madhahir tanafusu dunia, mionekano ya kushindana hii dunia. Ikitokea ukaidharau neema ya Allah uliyokuwa nayo, unaiona usiione, lakini usiridhie. Yani Allah wewe amekupa siha, amekupa afya, ukajiona wewe una neema, usiridhie afya yako, wewe tunakwambia unaweka tanafusu dunia. Jambo la tano, almukhasama almustamira, ni kuwa na ugomvi endelevu, ugomvi wenye kuendelea usiokatika, lakini ugomvi wenyewe kwenye nini? Ala dunia. Ugomvi wako umeujenga juu ya hii dunia na iliyomo duniani, min mataa au aradhu zail, miongoni mwa starehe, miongoni mwa vile vyenye kumalizika. Wewe unaweka ugomvi wenye kuendelea maadamu umemchukia fulani, pengine umemchukia tangia uchaguzi wa mwaka 2000, hasira zako, ugomvi wako mpaka unazo kwenye moyo wako hata uchaguzi wa mwaka huu, unamchukia fulani, haumtaki fulani. Uislamu haujaweka misingi ya kuchukia kwa sababu ya siasa. Uislamu haujaweka misingi kuchukia kwa sababu ya dunia. Misingi ya kuchukia kwenye Uislamu ipo, umchukie fulani kwa ajili ya Allah, umchukie kwa ajili ya Mtume, si kwa ajili ya siasa, si kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo kuweka ugomvi endelevu kwa hii dunia ni jambo ambalo tayari unaweka ushindani na hii dunia. Jambo la sita, atashattutu daim ma'a kathrati alhumum wal ahzan wala siyama inda fawati shay, ni pale mtu anapoweka huzuni zikawa ni nyingi, akaweka kero kwenye moyo wake na zikazidi kuwa ni kero, na hasa hasa akipitwa na kitu cha kidunia kikampita tu asikipate, akaweka huzuni kubwa, mawazo mengi. Huyu naye pia ulama wanamsema ni anatanafusu dunia. Kwa nini aweke huzuni kwa sababu ya dunia? Dunia hii unaihuzunikia ili iweje? Yaani wewe una huzuni kama mimi sina nyumba nzuri, unahuzunika mtu mpaka mtu anapata pressure. Yaani una huzuni mimi sina gari la kupanda nzuri, unahuzunika sina mavazi mazuri. Hizo huzuni za dunia hazina maana yoyote. Na jambo la saba, ilishtighalu daim bisai fi talabi dunya, ni mja kushughulika daima kutafuta hii dunia, maa nisyani al-akhirah, huku anasahau akhira au anaikumbuka akhira, lakini ina kiwango kidogo kwake yeye. Dunia ndio imeshika nafasi kubwa. Huyu tunasema naye pia anatanafusu dunia. Yatakikana kwa Muislamu aweke kipaumbele akhira, dunia ifuate nyuma yake. Jambo la nane, alhadithu daima ni dunia, kukaa vijiweni, barabarani, majumbani, maduka na wapi, mazungumzo yote ni dunia tu. Yaani muda unakwenda unaisha ni dunia, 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 mapambo yake, nini yake, dunia taipataje hii dunia? Yaani humo hakuna pengine dini, hakuna akida, tauhidi haipo, hakuna sunna, ni dunia tu. Huyu hawa wanatanafusu dunia. Ndugu zangu, dunia hii kushindana nayo pamoja na kusahau au kupuuza akhira, kabihun madhmum, ni jambo ambalo ni baya na limekataliwa na Uislamu, kama zilivyokuja dalili za Qur'ani nyingi sana, nyingi sana, na muda haupo wa kuzitaja zote. Zimekuja zikiidhalilisha na kuinyongesha na kuiona haifai hii dunia. Miongoni mwa hayo ni aya aliposema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun. Tumeisoma hapo nyuma kama jueni kwamba hayakuwa maisha ya dunia hii isipokuwa ni mchezo, Ni upuuzi, ni zina, ni pambo, fakharishana na mengineyo. Hiyo dalili, hiyo ni aya ambayo inakuzungumzia wewe kwamba dunia hii haina maana, uikumbatie kwa sababu ni upuuzi, ni mchezo tu. Aya nyingine iliposema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi ilayhi nushur wa ilayhi nushur. Hii aya mwanzo Allah anaitaja hii dunia kwamba ameijalia iwe ni nyongefu kwetu sisi, basi na tusafiri twende kwenye pande zake zote hii dunia tunavyotaka, tafute riziki zake, lakini mwisho nini? Wa ilayhi nushur, na kwake Allah ndio tunakurejea. Aya inatukumbusha maisha ya akhira, kama dunia hii ipo haipo, sisi ni wasafiri, tutaihama hii dunia twende akhira. Unakwendaje akhira wakati dunia umeiweka mbele wewe? Na aya ziko nyingi sana za Qur'an, lakini muda hautoshi kuzitaja zote. Waja wa Allah, katika sunna upande wa hadithi ziko hadithi nyingi sana. Dunia hii zinaitaja kuitaja ambako ni kuinyongesha, kuifanya haina maana. Moja hadithi hiyo tumeisoma hapo nyuma, mal faqru akhsha alaikum, si umaskini na uchelea kwenu, lakini nachelea dunia hii kukunjukieni mkashindana nayo kakuangamizeni. Na hadithi nyingine akasema idha futihat alaikum faris wa rum ayu qaumin antum. Mtume sahaba anawauliza, hivi ikifunguka kwenu miji ya Faris na miji ya Rome, ikifunguka kwenu mkaingia mkaimiliki, na huko kuna utajiri wa hii dunia, ayu qaumin antum, nyinyi Waislamu wangu mtakuwa watu gani kiasi kipindi hicho? Qala Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ndiye aliyejibu swali hili la Mtume, akasema naqulu kama amarana Allah, sisi tutakuwa kama Allah alivyotuamrisha. Mtume akamwambia au nahawi dhalika, hakuna mengine mfano wa hayo mtakavyobadilika mkawa, au nahawi dhalika, au hakuna mengine mfano wa hayo. Thumma tantaliquna fi masakini almuhajirin, kisha mtakwenda katika majumba ya muhajirin. Fatajaluna ba'dahum ala riqab ba'd, na mkawajalia baadhi yao kwa maana wawe juu ya shingo za baadhi, kwa maana mkapigana mkauana na mfano wa mengine yasiyokuwa haya. Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema man nafasaka fi dinika fanafisu, ni katika maneno ya wanawazuoni wakubwa wa ulimwengu huu. Anasema Hasan, atakaye weka ushindani kwako na hii dunia, atakayeweka ushindani na wewe fi dinika, kwenye dini yako hii, fanafisu, basi huwe shindana naye. Ina maana ameweka ushindani ima katika ibada, swala, katika saum, katika zaka, sadaka, ameweka ushindani, mshindane, fanafisu, huyo shindana naye huyo ili ushinde. Waman nafasaka fi dunyaka, lakini atakayekuja ili mshindane na hii dunia, faalqiha fi nahri, basi dunia hii itupe na uirushe shingoni mwake, anguka nayo huko na afirie mbali. Kwa nini? Hakuna haja ya kuweka ushindani na hii dunia. Eti mshindani ameweka ghorofa, ani jumba lenye ghorofa moja, sasa anataka uzidishe au naye azidishe mshindani, au amenunua gari la kiasi fulani na wewe uzidishe hapo. Huyu anasema mrudishe dunia yake anguka nayo kule, haina maana yote. Akasema tena huyo alim jalil, wallahi laqad adraktu aqwaman, na hapa kwa Allah nimewadiriki watu katika dunia hii. Huyo ni Hasan anasema nimewadiriki watu fulani, ma kanat lidunya ahwanu alayhim min at-turabi alladhi tamshuna alayhi. Kanat dunya, dunia hii ilikuwa kwao ahwanu min turabi, ni dhalili, ni nyongefu kuliko udongo ambao mnatembea juu yake. Mayubaluna ashrakati dunya am gharabat, walikuwa hawajali dunia imechomoza kwao au imezama kwao, yani hawajali wameingiza nini, wamekosa nini. Dhahabat ila dha am dhahabat ila dha, dunia imekwenda sehemu fulani au imeenda hivi, wao walikuwa hawajali, wao na akhira. Dunia wakiipata ni mengineyo hayo ya kuwasaidia waishi duniani vipi basi, lakini kwenye nyoyo zao haikuwa dunia. Kwa hivyo Haya ni maelezo tumeyatoa katika kipengele baadhi ya mitizamo na mionekano ya kushindana na hii dunia, ama kushindana min ajili kifaya, kwa ajili mtu apate cha kumtosheleza, yastaghni biha almuslimun, akipate alafu awatosheleze kwacho Waislamu ndugu zake, pengine maskini apate nyumba ya kuishi nzuri, maskini asome au asomeshe, maskini aoe, maskini asafiri, akatafuta dunia kwa misingi hiyo. Au kaibtikari ni ilmi, anaweka ushindani katika kupata elimu ya kisasa, elimu pengine ya udaktari au elimu ya uhandisi au elimu gani. Ushindani huo wa ulama wanaiwekea okay, kama unafaa watu washindane hapo. Kwa nini? Kwa sababu tusiwe nyuma ya maadui zetu. Leo tunahitaji Waislamu tumiliki vituo vya afya. Ukishamiliki lazima upate madaktari Waislamu, ili wasiweke sharti la kwenda kumzalisha mama wa Kiislamu kujifungua mbele ya wanaume wakitizama uchi wake. Tunahitaji ushindani, watu wasomeshe, watu wasome. Tunahitaji tupate mafundi wa Kiislamu ambao siku na kujengea wewe wasielekeze choo yako kibla. Wasiokuwa Waislamu wanafanya hivyo. Kwa hivyo tunahitaji tushindane katika hayo. Ama mengine ambayo watu kufaharishana, watu kukogana tu, watu kutuzana misuli, nani ana akaunti kubwa, nani ana mashamba mengi, haya yote ni upuuzi mtupu na hana maana yote. Na siku ukianza kufikiria hivyo ushindani, mfikirie mwenzio ambao alikuwa na miliki zaidi yako, lakini yuko wapi? Tuna Waislamu wengi wametutoka, ndo mwanzo maisha yao yanaanza kuchangamka, wanaanza kujiuliza, leo nakula nini? Si leo nakulaje, nakula nini? Lakini dunia ikawatupa, ikawaacha, na wewe itakuacha vile vile kama ilivyoacha. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Rasulu amma ba'd, ittaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Jambo la tatu ambalo ni katika point za hutuba hii, thalithan asbabu tanafusi dunia, tuzigusie japo kwa uchache, muda si rafiki. Sababu za kushindana na hii dunia. Zipo sababu. Watu hawashindani kwa jambo fulani ila kwa sababu. Ni zipi hizo ambazo tuziache tusishindane kwa ajili ya hii dunia? Sababu ya kwanza, alghaflatu an anna hurub ad-dunya tajri bil maqadir. Muislamu ambaye ndo tunamlenga hasa zaidi ya wasio Waislamu ambao pengine hutuba hiyo wataisikiliza, wallahu a'lam, lakini Muislamu ni hasatan kughafilika kwamba heshima, hadhi, utukufu wa hii dunia, vyote hivyo haviji ila kwa makadirio. Kalamu ilishaandika, bado uko tumboni mwa mama yako, na kabla ya hapo huko nyuma kabisa hujaumbwa wewe, huja kuwepo, hujafikiriwa. Kalamu ilishaandika fulani atamiliki kitu fulani na fulani hatomiliki, fulani atakuwa hivi na hivi. Haya yote yalishakadiriwa. Allah azza wa jalla qaddara azalan, amekadiria muda mrefu, hadha kulla wahidin, hadhi, heshima ya kila mmoja katika hii dunia. Kuna haja gani ya kusukumana? Kuna haja gani ya kulaumiana? Kuna haja gani ya kutukanana? Kuna haja gani ya kuchukiana kwa sababu ya hii dunia? Qur'ani inasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fi dunya, fi hayati dunya, sisi tulishagawa baina yao maisha yao ya kidunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, na tukainua baadhi yao juu ya wengine kidaraja, huyu yuko chini, huyu yuko juu. Haya ni maisha Allah alishayapanga hivyo. Tumtizame mfasiri mmoja katika wafasiri wengi nilikuwa nimewaandaa.
Mmoja atosha atuambie nini maana ya aya hii. Naye si mwingine bali al-Allama Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema, yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah, nahnu kasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumeshagawa baina yao maisha yao ya kidunia. Nini maana yake? Anasema bal nahnu naqsimu rahmatana wa karamatana, sisi ndio ni Allah, sisi tunagawa rehema zetu. Hizo rehema zetu, rehema ndiyo mali, rehema ndiyo siha afya, rehema ndiyo elimu, rehema ni pana. Rahmatana, tulishagawa rehema zetu, wa karamatana, na karama zetu. Karama ni heshima, yani huyu atakuwa ni shekhe, atabaki na nafasi ya ushekhe, huyu atakuwa ni maamuma wa shekhe, huyu atakuwa ni ustadhi, huyu ni mwanafunzi wa ustadhi, lakini huyu pia atakuwa pengine ni baba, huyu ni mtoto. Hizi ndizo karamatana, tulishagawa heshima zamani huko, baina man shi'na min khalqina, kati ya tuliyowataka katika viumbe wetu. Fanaj'alu min maishatihim, tunajalia kwa maisha yao, alati yaishuna biha, ambayo wanayaishi, fi hayatihim dunya, kwa maisha yake dunia, min al-arzaq, kunako riziki zao, wal aqwat, na vyakula vyao. Faj'alna ba'dhum fiha arfa'u min ba'd daraja, tunajalia baadhi yao wawe na daraja za juu kuliko wengine. Bal ja'alna hadha ghaniyan wa hadha faqira, bali tulijalia huyu awe tajiri, huyu maskini, wa hadha malakan wa hadha mamluka, na huyu awe ni mfalme, huyu awe ni raia wa mfalme. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Hivi ndivyo Allah alivyogawa, ndivyo Allah alivyogawa. Kwa nini umchukie fulani eti kama fulani? Kwa nini umchukie fulani eti ana mali kiasi fulani? Yote hayo Allah alishagawa. Jambo la pili katika ambayo ni sababu za ushindani wa dunia, alghaflatu an haqiqati dunia, ni watu kughafirika na uhakika wa hii dunia. Huenda mughafala huo ndiyo sababu inawapelekea watu washindane na hii dunia, kughafirika na hii dunia. Na hayo ni kuwa Allah azza jalla ameumba maisha ya dunia haya, akalia Allah kayaumba yawe ni kivuko, watu wavuke waende akhira. Ndivyo ilivyo dunia hii, watu wapite duniani waende zao akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala maisha haya akawekea mtihani, uvukeje, upiteje? Kuna majaribu mengi hapa, kuna mitihani mingi hapa, ndipo akaweka matamu, ladhat, matamu ya kidunia, shahawat, matamanio ya kidunia. Yote haya ni kupima wewe utavukaje. Ndio lengo la dunia hii. Qur'an zinasema zuyina linnasi hubbu shahawat min nisa wal banin wal qanatir muqantara. Hii ni mitihani Allah. Dunia hii ameipa, zuyina linnasi hubbu shahawat, wamepambiwa watu duniani kupenda matamanio, na nisa, kuanzia wanawake, wal banin, na watoto hasa wa kiume, na mirundiko ya mali, dhahabu na nini, vyote hivyo dunia ni mitihani. Mwisho, dhalika mata'ul hayati dunya, hizo ni starehe za duniani tu. Wallahu indahu, na kwa Allah ndo kuna ujira mkubwa na kuna mengi kulipia huko akhera. Almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto mapambo ya kidunia. Walbaqiyatu salihati, na baki ya mema. Baki ya mema ni ibada, ni adhkari mbalimbali, ndio baki ya mema. Hayo ndiyo mtu ayakimbilie. Ama mali na watoto ni mapambo ya dunia tu, unakuwa nayo leo, kesho huna. Kwa hivyo kughafirika na dunia, uhakika wake ulivyo, uchache wa masiku yake, huko ni kufungua mlango na mwanya wa kuweka ushindani. Utashindana hapo sasa tayari kushindana na dunia. Inshallah, zilikuwa sababu 9 za ushindani huo, tutosheke na hizi mbili zilizobakia. Inshallah tumuombe Allah khair zake na baraka zake, atujalie fursa, nasiha na uhai. Ijumaa inayokuja tuzirudie kuzimalizia hizo zilizobakia, kisha tuangalie athari mbaya Ambazo anazipata mtu anayeshindana na hii dunia. Kuna athari mbaya anazozipata wewe ukiamua kushindana na watu na dunia yao. Lakini mwisho tuweke tiba. Ipo tiba ulama ameiweka. Vipi mtu atibiki aponye ikiwa ana maradhi na hii dunia, anafanya ushindani na hii dunia? Insha Allah, wallahu tabaraka wa taala a'lam. Wa sallu wa sallimu ala sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana innaka sami'un mujibud da'awat ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.